Hapa nafikiri tunaweza kwenda kuiangalia faida ambazo Dar es Salaam Young Africa wameweza kuipata kupitia mechi hii ambayo wamekwenda kuicheza dhidi ya National Ahly. Mchezo umemalizika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupoteza kwa goli 1-0. Ukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, game approach ambao walikuwa wameingia nayo leo, hatukuona kabisa ile intensity ya game ya kusema kwamba wanakwenda kuhitaji matokeo ya point 3, kwa sababu ukiangalia the way walivyokuwa na apply katika game, the way wanavyoweza kushambulia, wanavyoweza kutengeneza nafasi, unaona kabisa walikuwa wanacheza kwa nafasi, kama ikitokea waweze kuitumia. Lakini kitu ambacho amenifurahisha zaidi Dar es Salaam Young Africa leo walivyokuwa wakicheza, wanacheza kwa nafasi, lakini pia wanacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Ukiangalia katika mchezo wa kwanza ambao waliweza kucheza dhidi ya CR Belouizdad, waliweza kupoteza ugenini kwa magoli 3-0, lakini tumewaona kadiri mashindano yanavyozidi kwenda mbele, tunaona wakiwa wanabadilika, wanacheza kwa nidhamu ya hali ya juu wakiwa katika ardhi ya ugenini, na wameweza kuruhusu goli 1-0 wakiwa Cairo. Kwa hii ni dalili njema ya kwamba huko mbeleni wanapoendelea kucheza wanaweza kumheshimu mpinzani hasa wanapokuwa katika uwanja wa ugenini. Tunamwona mwalimu leo anaenda kumwanzisha Joseph Guede akiwa anaanza kuanzia dakika za mwanzoni mpaka anakwenda kumaliza dakika 90. Hii inaendelea kumuongezea confidence ya kuona kwamba katika hatua za mbeleni anakwenda kuwasaidia zaidi Dar es Salaam Young Africa. All in all, unakwenda kuona kabisa Yanga wamecheza kwa usahihi, wametengeneza nafasi. Stephane Aziz Ki katika miguu yake angeongeza utulivu kidogo, basi huenda angeweza kuleta madhara kwa upande wa mpinzani. Tunaona kichwa ambacho on target kilichopigwa na Ibrahim Bacca kinakwenda kuwa mikononi mwa golikipa wa Al Ahly. Tunaona pia Pacome Zouzoua anaingia katika boksi anapiga, lakini golikipa anakwenda kwa kizuizi. Tunaona pia Joseph Guede anapigiwa pasi nzuri kabisa, anapiga kuelekea golini na kuwa off target sentimita chache kuelekea katika lango la National Ahly. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa wametengeneza nafasi, lakini bahati haikuwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kwa upande wa National Ahly wametengeneza nafasi 6 za hatari, lakini moja imeweza kwenda kuzaa goli ambayo ilionekana kama vile tayari Diarra alishalifinya goli, lakini kwa kuweza kuingizwa katika eneo ambalo la sita na mtu akiwa analitazama goli kwa mapana yake anapiga na mabeki wanauona mpira unakuja, lakini wanashindwa kucheza kwa mkono kwa sababu kanuni haiwaruhusu kuweza kucheza kwa mkono. Mpira unaingia ndani na kuweza kuwa goli pekee ambalo linakwenda kuwafanya Dar es Salaam Young Africa wanatoka wakiwa nyuma kwa goli 1-0. Hali ya kundi, National Ahly anaendelea kubaki juu, Yanga akiwa nafasi ya pili, nafasi ya tatu ikishikwa na CR Belouizdad, lakini Dar es Salaam Young Africa pamoja na National Ahly wakiwa wanaongoza. Kwa tunasubiri draw ya CAF itakavyopanga katika michezo ya robo finali, tuone nani atakutana na nani na tuone hatua inayofuata joto lake litakuwa la namna gani. Basi hilo ndo ambayo tulikuwa tunakwenda kuliangalia na tulikuwa tunaangalia mafanikio ambayo Miguel Gamondi ameweza kuyapata kupitia mechi hii ambayo imemalizika hivi punde. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika Simulizi ya Lena. Hadi wakati mwingine, asante sana.